Naitwa Dr. John Gungumka, mganga mfawizi wa hospitali ya wilaya ya Chunya. Leo mnamo wa majira ya saa 1 asubuhi tumepokea miili ya watu 14 ambapo imetokea ajali ya basi ya kampuni la AN ilikuwa inafanya safari zake kutoka Mbeya kwenda Tabora. Majeruhi 29, majeruhi ni 29. Kati ya majeruhi 29, majeruhi 6 tunaendelea kuwapatia matibabu. Na kati ya hao majeruhi 6, majeruhi 4 wapo kitengo cha dharura, yani emergency, kwa sababu wameumia kichwani, wana severe TBI. Baadaye wakishakuwa stable tutawapa rufaa hospitali ya kanda Mbeya kwa ajili ya matibabu zaidi. Wale majeruhi wawili wamelazwa hospitali ya wilaya ya Chunya, wako stable, hawakuumia sana, kwao wanaendelea kupata matibabu. Na baada ya ajali kutokea, kuna baadhi ya majeruhi wanaendelea kupatiwa matibabu kituo cha afya cha Lango ambacho kipo karibu kabisa na hospitali ya wilaya ya Chunya. Kwa hiyo na wenyewe ambao majeruhi ambao wanaendelea kuwatibu pale wanaendelea vizuri. Kwa wale ambao wako serious basi wanawaleta hospitali ya wilaya ya Chunya, afu then tutawapeleka hospitali ya kanda Mbeya kwa ajili ya matibabu zaidi.
Mimi kwa jina naitwa Isaka Andrea Mbuba, ni balozi wa kitongoji hiki cha Nsalaga. Kwa kweli hii eneo huwa zinatokea ajali mara kwa mara, yaani kila wiki tunashuhudia ajali, kama sio gari basi ni pikipiki. Hii kona mimi nadhani kwamba ni kona mbaya pamoja na madereva, lakini mimi nilikuwa naomba au nashauri kitu kimoja kwamba hawa wanaohusika na barabara heri wangetuwekea hata alama ya kuonyesha kwamba hii ni kona mbaya. Hapa hakuna alama yoyote, niliwahi sema hata sikuendelea. Kwa hiyo kwa kweli ajali hii kona hii mara kwa mara ajali huwa zinatokea, lakini sana sana mimi nadhani kwamba wangetuwawekea madereva hata ishara kwamba hii ni kona mbaya, labda wangeweza kuzuia hata ajali za mara kwa mara. Asante. Ajali ya leo kweli ni mimi nilikuwepo maeneo haya, gari lilikuwa linakuja, halikuwa na mwendo mkali sana, ilikuwa na mwendo wa wastani, haukuwa mkali sana. Mimi nilikuwa naliona, niko maeneo tu haya haya, lakini hapo ghafla tu nikasikia kishindo na vumbi zikitimka. Kwa hiyo hapo hapo kumbe ndio ajali ikawa imetokea.
Naitwa Abisalomu Abdalla Mwakagile, kwa jina lingine tuna Mapigo. Tumepishana na hii gari Rwanjiro ikiwa imeangusha mzigo kwenye buti. Sisi tukiwa mbele yao, ghafla tu tunashangaa tunapigiwa simu kwamba hii gari imepata ajali ikiwa nyuma yetu. Ni dakika 0 tu, wala si dakika nyingi, ndio kama hivi tulivyo katika eneo la tukio.
Kwa kweli hapa ni inatakiwa umakini wa madereva tu, sababu kona nahisi ni barabara ina kona nyingi sana. Kwa hiyo nitakuwa madereva wawe makini kwa ajili ya kuepusha hizi ajali, sababu ajali imetokea, ajali mbaya sana hapa.
Kwa jina naitwa Daniel Kazamwali. Tunasafiri kwenda huko Tabora. Sasa sisi tulikuwa kwenye basi ya nyuma, tunafika sehemu hapa tunakuta ajali mara moja, tunaanza okoa abiria. Tunapata wazima na wengine wamejeruhiwa vikali, hata maiti zingine tumeokoa na bado maiti nyingine iko ndani.
Kwa majina naitwa mkaguzi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Musa Mesha Kinyagaru. Tumepata taarifa ya ajali ya basi la abiria kutoka Mbeya kwenda Tabora mnamo saa 2:04 asubuhi. Tumekuta wananchi wakisaidiana na jeshi la polisi wameshawatoa majeruhi pamoja na wale waliofariki. Lakini kwa taarifa za haraka haraka tu, maiti ambao tumefanikiwa kupata idadi yao hapa, wanaume wako 4 na wanawake wako 4. Ila kwa majeruhi hatujapata idadi kamili kwa sababu tumekuta zoezi likiendelea na wengine tayari walishakimbizwa hospitali. Kwa tukishapata taarifa kamili tutaendelea kujulishana.